Hatimaye mbunge wa Kigoma Mjini Clayton Chiponda almaarufu kama Baba Levo amepewa nafasi ama cheo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hiki ambacho kimeweza kutokea na cheo ambacho ameweza kukipata Clayton Chiponda Revocatus kimeweza kuinua au kuibua maswali mengi kweli kweli kwa watu ambao walikuwa wakimzungumzia Baba Levo kwamba wapo bungeni hawezi kupata nafasi yoyote. Je, ni nafasi gani sasa ambayo Clayton Chiponda Revocatus ameipata huyu Baba Levo? Sasa basi, ili uweze kufahamu ni nafasi gani ambayo Baba Levo au cheo gani ambacho amekipata bungeni, basi taratibu utaelewa tu. Chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe. Hebu libonyeze hilo neno alafu utakuwa ukipata taarifa mpya kila wakati. Basi ngoja nikujuze kile ambacho kimetokea kwa Baba Levo, mtaalamu fundi majumba Baba Levo. Hatimaye Baba Levo amepewa nafasi ya kuwa mjumbe wa kamati ya kutunga sheria ndogo ndogo. Yaani amekuwa mjumbe wa kamati ya sheria ndogo ndogo. Katika upande wa kamati ya sheria ndogo ndogo, moja kati ya kazi kubwa ambazo naye Baba Levo pia anakuwa ni miongoni mwa wajumbe wa juu wa kamati hiyo, na mambo ambayo watakayoweza kuwa wanajadili ni yale mambo ambayo yanayohusiana na zile sheria ndogo ndogo ambazo zimetungwa na halmashauri, ukiacha zile sheria kubwa ambazo wanakaaga wajumbe wa kamati kuu ya sheria na katiba. Huyu yeye hayupo katika nafasi hiyo ya juu ya sheria na katiba, yeye ni mjumbe wa kamati ya sheria ndogo ndogo, na hizo sheria ni kama zifuatazo. Yaani halmashauri. Kwenye halmashauri huaga kuna zile sheria ndogo ndogo ambazo huwa zinatungwa kwa ajili ya kuweza kutatua kero za wananchi katika halmashauri husika. Hizo hazihusiani na zile sheria mama za nchi. Sasa Baba Levo naye amekuwa ni miongoni mwa wajumbe ambao wanakwenda kutunga sheria hizo, lakini pia wanakwenda kuzikagua sheria hizo katika upande chanya. Zile sheria ambazo zimetungwa kama zinakuwa zinamkandamiza mwananchi mdogo mdogo, mwananchi wa kawaida au mwananchi yoyote, zinakwenda kurekebishwa. Sasa basi, watu ambao walikuwa wanamchukulia poa Baba Levo na kuona kwamba kitu ambacho anachokifanya au uamuzi ambao aliofanya kuwa mbunge, unaweza ukasema kwamba kitu ambacho alichokifanya ni kitu sawa kabisa na ni kitu sahihi kabisa, hasa ukizingatia jinsi ambavyo alivyojitoa kimasomaso kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kila itwayo leo anawasaidia wananchi wa Kigoma. Sasa kwa wakati huu sio tu wananchi wa Kigoma, anakwenda kusaidia wananchi wengi sana katika taifa la Tanzania kuhusiana na hii sheria ndogo ndogo ambazo zinatungwa au zilizotungwa kufanyiwa marekebisho. Kama jinsi ambavyo tunamfahamu Baba Levo, mtaalamu fundi majumba Baba Levo, jinsi ambavyo tunavyomfahamu ni mtu ambaye siku zote amekuwa akijikita zaidi katika kuhakikisha anamsaidia raia au mwananchi mdogo mdogo ambaye anatokea katika maisha ya kawaida tu, kuhakikisha kila itwayo leo anaamini katika ndoto zake, anaamini katika kuwajibika kwake, anaamini katika upande wa maisha mapya yajayo. Unaona bwana, kama jinsi ambavyo tumeona Kigoma, kama mbunge wa jimbo la Kigoma, jinsi ambavyo anavyofanya kazi kiasi kwamba mpaka media nyingi na watu mashuhuri wamekuwa wakisema kwamba kama vile Kigoma hakuna wabunge wengine, ni kama tu kuna yeye tu kwa jinsi ambavyo anavyofanya kazi yake kwa weledi. Sasa amepelekwa katika kutunga na kurekebisha sheria ndogo katika upande wa manispaa. Sasa tunakwenda kuangalia kwenye masoko mbalimbali na alivyoweza kupata fursa ya kuweza kuhojiwa au kuzungumza katika chombo cha habari, aliweza kuzungumza na kusema kwamba kile ambacho anachokwenda kukifanya ameaminiwa na watu wakubwa. Kwa ukiangalia pale bungeni kuna spika wa bunge Zungu na wengineo wengi wameweza kumwamini na kumpendekeza na yeye pia kuwa miongoni mwa wajumbe katika upande wa kutunga hizo sheria ndogo ndogo. Kuna kitu ambacho wamekiona kwa mbunge huyu kwamba anaweza kusaidia Naona bwana, na ameweza kuongea Baba Levo katika chombo cha habari na kusema kwamba ile nafasi ambayo wamepewa wananchi au baadhi ya watu wengine wanasema, oh, Baba Levo kwa nini kapewa? Kwa sababu kitu ambacho anachokwenda kukifanya anakijua kwa asilimia kubwa. Baba Levo ameishi mtaani. Kwa kama Baba Levo ameishi mtaani kwa asilimia kubwa, kuna vitu vingi sana ambavyo anavijua vinavyohusiana na mtaa. Unaona bwana. Kwa hiyo lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo anavyovijua kuhusiana na masoko, anavijua kuhusiana na jinsi ambavyo sheria ndogo ndogo katika upande wa manispaa au katika upande wa wafanyabiashara kama soko, masoko kadhaa, lakini pia wafanyabiashara wa machinga na kadhalika, mabodaboda. Zote hizo ni sheria ndogo ndogo ambazo zinatungwa na halmashauri sasa katika manispaa husika. Sasa yeye Baba Levo amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wana uzoefu kabisa katika hiyo kazi, kwa sababu amekuwa diwani huyu, na kazi ya diwani ni kuweza kuhakikisha unasimamia vitu vidogo vidogo vinavyohusiana na kata yako husika, masoko, makadhalika, barabara hizi. Kwa hiyo sheria ndogo ndogo bwana Baba Levo yuko vizuri katika upande wa kuzitunga hizo sheria, kwa sababu ana uwezo na kichwa chake kina madini ya kutosha, kwa sababu kama yeye mwenyewe tu ameona anafaa na amefurahia cheo hiko, basi anaweza akafanya vizuri zaidi, kwa sababu siku zote wanasema kwamba mafanikio huja kwa kupenda kile ambacho unachokifanya. Sasa ukizidi kukipenda zaidi kile ambacho unachokifanya, hapo ndipo mafanikio zaidi huja. Na nafasi hii kiukweli ameweza kuipokea na kuipenda zaidi, kama jinsi ilivyokuwa ndoto yake ya muda mrefu kuweza kufika hapo, maana haikuwa rahisi, ni mapambano ya muda mrefu kweli kweli. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu aliweza kumpatia uwezo na weledi wa kuweza kuwa makini zaidi katika upande wa kuhakikisha kila itwayo leo anapambana ipasavyo kufikia malengo na ndoto, basi niseme kwamba kunakuwa kuna ubora zaidi, na nafasi hii naamini kwamba ataitendea haki. Kila la heri tumwombee kwa Mwenyezi Mungu azidi kumpatia maarifa zaidi ili aweze kutumikia vizuri zaidi kazi yake hii hapa mpya ambayo ameipata ya kuwa mjumbe wa kamati ya sheria ndogo ndogo katika upande wa kuhakiki sheria zilizopo na kutunga zile sheria mpya ambazo zitakazowasaidia wananchi katika manispaa husika na katika maeneo husika. Bana, mimi nikushukuru sana kwa wakati huu hapa tumeweza kupata kuelezana mawili matatu. Basi wakati huu nikutakia wakati mwema hadi wakati mwingine. Kwaheri.